Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti Sera, na leo bwana nina habari ama umbea moto moto unaomuhusu mwanadada Aaliyah wa Diamond Platnumz. Na kama mnavyojua mimi Sera huwa nikipata umbea basi wanataka ni confirm news kutoka kwa wahusika wenyewe kabla sijazileta hapa bungeni. Umbea wa leo bwana unaenda Usafini, na nadhani kwa watu jana mliona kwamba Diamond alitrend kidogo baada ya kuwa na ile Wasafi Beti, na nadhani sisi pia tushai kuwaletea hiyo story ya Wasafi Beti kwamba Diamond ameingia ubiana wa Kenya na anakuja na Wasafi Beti, ambapo naye atakuwa analipwa kama alivyokuwa analipwa kwa Diamond Karanga ama Cheap Perfume. Lakini hii sio story ya leo. Story ya leo kubwa bwana inamuhusu mwanadada Aaliyah kupokonywa gari na Diamond Platnumz. Mambo ya mitaradalali yamekuwa ya moto sana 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 sana, lakini question ni kwamba alivyompokonya gari ndio kwamba na kazi atamfuta ama kwa kipaji cha Aaliyah kilivyo Wasafi hawawezi kukubali kumpoteza. Hii story imeanzia wapi? Mkumbuke kwamba mwanadada Aaliyah alikuwa na ujauzito mkubwa kabisa, na tukawaambia kwamba amepotezewa na kila mtu kwenye familia, sio Esma, sio Mama Dangote, wote walikuwa hawamtaki na walikuwa wanathubutu kusema kwamba mwanadada Aaliyah ni mchawi. Na tuliona kwamba mimba ilivyokuwa imefika miezi 7, kama sikosei 7.5, tuliona mwanadada Aaliyah aliweza kusingizia kwamba amepata miscarriage wakiwa na shosti wake wa enzi hizo Queen Darleen, na wakaenda kusafisha katu. Na baada ya hapo bwana wa Queen Darleen yule Muhindi ndiye alishughulikia gharama zote za Aaliyah kwenda kufanya hiyo kitu. Sasa hatuna uhakika kama ni kweli alipata miscarriage ama aliamua kuitoa baada ya kuona kwamba Diamond na familia yake hawana kabisa mahusiano ya karibu naye tangu alipokuwa na huo ujauzito. Ilifika hatua mpaka Aaliyah akaanza kuposti mitandaoni kuweza kuthibitishia watu kwamba ana ujauzito. Anyway, to cut the story short, ngoja sasa tuende kwenye hii story ambayo sasa ndio inanoga. Agiza popcorn pembeni na juisi ama na Coca-Cola ama na nini, ukae hapo uanze kusikiliza umbea vizuri kabisa. Unaambiwa kwamba mwanadada Zuchu ambaye tunamuita ni mbea wa Wasafi, Zuchu alikuwa amekaa na Diamond Platnumz na akaweza kutoa siri zote za mwanadada Aaliyah. Mkumbuke kwamba Zuchu alikuwa ni BFF wa Aaliyah, yani ni yule best friend wa kufa na kupona. Kwa hiyo kipindi chote ambacho Diamond alikuwa akizingua, tulikuwa tunajua kabisa kwamba Zuchu yeye aliendelea kuwa karibu sana na mwanadada Aaliyah. Lakini ambacho tukijua ni kwamba matatizo yote na matukio yote anayoyafanya Aaliyah, ipo siku Zuchu ataenda kuyaporomosha kwa Diamond Platnumz. Sasa kipindi Diamond anazingua, unaambiwa mwanadada Aaliyah aliweza kwenda kutoka na Director Ken. Ukumbuke kwamba pia Diamond ameshatembea na demu wa Director Ken. Kwa kama Ken kutembea na Aaliyah ilikuwa tu ni kama anafanya revenge. Lakini bwana, mambo yakawa ya moto kwa Diamond. Diamond anataka akufanyie wewe baya, ila wewe ukimfanyia kinaumana. Tukumbuke kwamba Diamond ameshatoka mpaka na Sesi wa Lukamba, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba Lukamba anataka umaarufu kuliko kitu chochote, amemsamehe demu wake na wameendelea. So Diamond pia alitoka na demu wa Director Ken ambaye amejifungua mtoto mdogo, na mwisho wa siku Director Ken naye akaamua kutoka na mwanadada Aaliyah. Sasa Zuchu cha umbea wa Wasafi bwana akamfikishia Diamond faili zima, na Diamond baada ya kuwa amepata faili zima na anajua huyu demu aishatoa ujauzito wangu, basi unaambiwa gari lilienda kufuatwa nyumbani kwa Aaliyah na Aaliyah akanyang'anywa gari. Kwa Diamond bwana akapiga biti kabisa wasanii wa Wasafi kujisogeza kwa Aaliyah. Tunaona hata best friend wa karibu kabisa wa Aaliyah Queen Darleen naye ameanza kumtenga. Kwa maana sasa hivi Zuchu si best friend wa Aaliyah, Queen Darleen si best friend wa Aaliyah, hata kama wakiamua kuja kuposti ili kutushua wambea, ila unaambiwa kwamba bifu zima limetokea baada ya Zuchu kwenda kuyaropoka kwa bosi wake kwamba Aaliyah alitembea na Director Ken. Na tukumbuke kwamba Director Ken sasa hivi hayuko WCB. Na mkumbuke pia hata Lukamba WCB yuko mguu nje ndani, alikuwa amefukuzwa kabisa, lakini visa ilipotoka wakaamua kumchukua kwa sababu hawakuwa na photographer mwingine, na Lukamba akawa ameenda na Diamond Marekani. Kwa hiyo Lukamba alijua kwamba amesha fix issue zote, lakini Diamond aliendelea kumpotezea, na tumeona baada ya Lukamba kurudi tu nchini kutoka kwenye hiyo tour, kama tulivyokuwa tunaambia kama mko bungeni, tulisema kabisa kwamba hii visa ilikuwa imetafutwa muda mrefu kidogo, passport zao zilikuwa zimekaa zaidi ya wiki kadhaa. Kwa hata kama ikitokea kwamba visa zikatoka, basi Lukamba lazima atasafiri na Diamond, japo kwamba alikuwa amefukuzwa kazi. Na tunakumbuka watu kama kina Romy Jones walianza Lukamba akamwombe bosi wake msamaha. Tuliona Lukamba alienda mpaka kwa Mama Dangote kuomba msamaha. Mambo yalikuwa mengi sana, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba Diamond ni mtu fulani ambaye ana kinyongo, na tunaona kwamba Diamond bado hajamsamehe vizuri Lukamba. Kwa hata kama Lukamba ataendelea kujiposti posti kwamba yuko na Diamond, lakini Diamond na Lukamba urafiki haupo tena. Kwa upande mwingine pia Ken naye ndo huyo tena amejitoa Wasafi, ama ametolewa tu kwa sababu aliamua kulipiza kwamba umetembea na bebe mama wangu, basi na mimi natembea na mkeo, kwa sababu Aaliyah bwana pale Usafini walikuwa wanamuona kama Zamaradi wa Clouds, yani alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa ni mama mjengo, lakini kwa sasa hivi Alima ametolewa kwenye mama mjengo, ameshukishwa mpaka kwenye kidampo kwa sababu amenyang'anywa gari, amenyang'anywa vitu vingi, kwa amebakiza kazi tu kama kazi, labda tu abaki Wasafi kwa sababu ya fame, kwa sababu ya kuendelea kuambiwa Aaliyah wa Wasafi, lakini anayopitia ni mazito sana. Kwa upande wa Queen Darleen tunaambiwa kwamba muhindi wake alikata kamba. Kwa Queen Darleen hali yake si hali, anasaidiwa na mashoga zake. Na kwa Zuchu yeye bana, tunaona Diamond amemweka karibu sana, kwa sababu Zuchu sasa hivi unajua Diamond ukiwa unampelekea umbea wewe ndio unakuwa chawa Pro Max. Kwa Diamond amemweka karibu sana, na the good thing ni kwamba Zuchu ni msanii fulani ambaye anaweza akapeleka Wasafi International. Kwa hiyo kama Diamond ataendelea kumweka Zuchu karibu, basi Wasafi nayo itasonga mbali zaidi. Lakini kwa upande mwingine pia tunajiuliza hili swala la Zuchu la umbea ataacha lini? Kwa sababu tukumbuke kwamba kuna kipindi pia Zuchu alipeleka maneno mengi sana huku na huku, na mwisho wa siku Diamond alitaka kumfukuza, kumuondoa Zuchu Usafini. Na bado tukumbuke pia Zuchu na Esma Platnumz juzi kati walirushiana maneno makali sana, ambapo Zuchu anaamini kwamba mganga ambao walienda siku hizo waganga ni wa Mbeya kuliko hata kina Original East. So unaambiwa kwamba mganga alienda akamwambia Zuchu kwamba Esma alikuja kukuzubaisha nyota yako kwa kaka yake. Na baada ya hapo Zuchu naye akaenda kumwambia mama yake. Kwa hiyo wakarupiana maneno, walirushiana maneno sana Esma na Zuchu, na sijajua kama tayari wameshapatana ama ni nini, kwa sababu Usafini bifu huwa ni kila siku na kesho yake tunaona wamepatana. Lakini unaambiwa maneno yalikuwa ni makali sana mpaka bibie mwanadada Khadija Kopa akaingilia kati. Kwa hiyo ikabidi mama Dangote na Khadija Kopa ndio wayasolve, lakini Zuchu na Esma walirushiana maneno sana kwa sababu tu ya majungu kutoka kwa mganga. Kwa mambo ni mengi sana yanaendelea Usafini, lakini kubwa katika yote tunajiuliza, unapewaje gari bila kadi mpaka inafika hatua unakuja kunyang'anywa gari nyumbani kwako? Hii ni aibu sana sana sana. Imemkuta mwanadada Aaliyah ambaye ametumika kwa Diamond zaidi ya miaka mitatu akiwa kama main side chick ambaye amekuja kunyang'anywa gari, na sasa hivi ofisini anaonekana kama yupo yupo tu. Na je, Aaliyah atavumilia Usafini muda gani? Nadhani huu ndio muda mwafaka wa Majizo kuweza kwenda kumbeba Aaliyah, kwa sababu yule dada bwana kipaji kama kipaji cha utangazaji kipo sana, na sidhani kama Diamond anaweza kuafford kumpoteza Aaliyah kwenye swala zima la red carpet za Usafini. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti Msera. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Share video zetu kwa magrupu mbalimbali, hakikisha Original East Media channel ina trend. Bye bye na sign out.